Naam, kinara wa Wiper mpenzi mtazamaji, Kalonzo Musyoka na wandani wake wameendelea kumpa Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta pressure kwamba Kalonzo ateuliwe kama mgombea mwenza wa urais wa Odinga. Hii ya ikiwa basi bila kufanya hivyo katika usaili inayopendekezwa na kamati maalum ya Azimio OKA inayojukumika na kutafuta naibu mgombea wa rais wa Odinga. Kalonzo na wandani wake walizungumza mjini Voi wakiwa safarini kuendeleza kampeni za Azimio kuelekea Mombasa, ambako mgombea ugavana wa Wiper Mike Sonko katika kaunti ya Mombasa atazindua rasmi azma yake ya ugavana hapo kesho Jumamosi, huku akiahidi wapinzani wake ushindani wa kukata na shoka.
Tulianza safari jana kutoka Nairobi na tukawa na mikutano iliyofaulu sana katikati ya Mlolongo kule Mavoko constituency hadi tulipofika Kibwezi West Makindu, na kusema kweli watu walijitokeza kwa wingi na walisikia habari zetu sana sana, kwa sababu kila mtu akona hamu kujua ni nani ama ni yupi atakuwa mgombea mwenza wa ndugu yetu Raila Amolo Odinga wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi 8 mwaka huu. Wengi tuliowakuta barabarani walikuwa na mafikira sawa na vile ambavyo nilikuwa mimi mwenyewe nimesema kwamba panelists ni watu wazuri, ni wazee tunawaheshimu, lakini we also need political solutions to some of these things. Na kwa hivyo basi, lakini wengi walikuwa na hamu sana kumwona Governor Michael Mbuvi Sonko ambaye sasa amepatiwa tikiti ya Wiper kujaribu, na tunajua tayari kuna msisimuko. Na nakumbuka wakati mmoja wengine wakizungumza juu ya earthquake lakini volcano imeingia Mombasa. Na sio tu Mombasa peke yake, eneo nzima hili la pwani. Nadhani sasa pwani inaweza kwa urahisi zaidi ikamilikiwa na chama cha Wiper Democratic.